Bariki.
And may the Lord bless you.
Mungu akuinue na Mungu akutane na mahitaji yako.
May the Lord lift you. And may the Lord meet your needs.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo
We are thanking Lord because of today
na kwa ajili ya neema iliyo juu ya baba yetu Prophet Magaya.
and because of His grace that is above our Father, Prophet Magaya.
Tunaomba Mungu ambariki pamoja na familia yake na mama Magaya.
We pray to God that He blesses him together with his family and the mother Magaya.
Tunaomba Mungu akubariki.
We pray that may the Lord bless you.
Kama ushirika
Like as fellowship,
tunasema Mungu akubariki na Mungu akuinue zaidi baba yetu.
we say that may the Lord bless you and may the Lord lift even more our Father.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikuhimize siku ya leo kwa dakika chache.
I want to encourage you today in a few minutes.
Najua kuna mambo unayoyapitia, kuna mambo ambayo sio mazuri maishani,
I know the things you're going through, the things are not good in your life.
kuna mambo yanayokuvunja moyo, maadui wamekuwa wengi.
There are things that are breaking your heart. Enemies have become so many.
Nataka nikupee siri
I want to give you a secret of winning your enemies.
ya kushinda adui zako. Ungesema amina. Leo nakupa siri ya kuwashinda adui, na ukipata siri hii, hakuna mchawi, hakuna majini, hakuna mapepo, hakuna laana itakalia maisha yako.
Today I'm giving you the secret of winning your enemies. If you get this secret, no witchcraft, no witchcraft, no demons, no curses is going to sit on your life.
Ambia mwenzako unahitaji kujua siri hii.
Tell your friend, you need to know this secret.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni wana wa Mungu.
We are children of God.
Sisi ni mbegu ya Mungu.
We are seeds of God.
Sisi ni mbegu isiyoharibika.
We are seeds that do not get destroyed.
Kuna kitu moja mimi hupendezwa nayo.
There's one thing that makes me happy.
Mbegu ya Mungu huwa haipotei.
The seed of God, it never loses.
Sikia hawa watu, sikia hawa watu. Mbegu ya Mungu haipotei.
The seed of God never gets lost.
Na kama mbegu ya Mungu ingelipotea,
And if the seed of God would get lost, then you wouldn't be here today.
basi usingelikuwa leo mahali hapa. Usingekuwa na uwezo wa kumwambia Yesu wewe ni Bwana.
You wouldn't have the ability to tell Jesus that you're Lord.
Lakini kwa sababu wewe ni mbegu ya Mungu,
But because you're the seed of God,
kuna wakati adui aliamua kumaliza.
there are times when the enemies wanted to destroy you.
Kuna wakati wachawi walisema huyu tunamzika.
There are times when they say that they are going to bury you.
Ngoja leo nikwambie hivi, kama wewe huna habari, kuna watu hata kaburi lako walishachimba.
And let me tell you today, if you're not aware, there are people even you bury, they even put it there.
Kuna watu walishajiandaa kwa mazishi yako.
There are people who prepare themselves for your burial.
Wengine walisema huyu hatafikisha miaka 5.
Some say they will not get to 5 years.
Wengine wakasema huyu mwaka wao utaisha.
Some say even this will not be over.
Usikate but kwa msaada wa Mungu leo uko hai.
But the help of God, you are alive today.
Walidhani ya kwamba wao utaisha,
They thought that it would be destroyed.
lakini ainuliwe Simba wa Yuda.
But may his name be lifted up.
Walipokuwa na ngoja kuona unaenda chini, wanakuona unasonga.
When they waited for you to go down, they see you rising.
Walipongoja kuona utaenda ukiombaomba,
When they see it, they say, we waited for you to beg.
wanakuona umefunikwa utukufu.
They see you dressed with His glory.
Ambie mwenzako mbegu ya Mungu haishindi.
The seed of God is never defeated.
Mwambie mbegu ya Mungu ushinda ulimwengu.
The seed of God is to defeat the world.
Haleluya. Nakwambia hivi hautashindwa.
And I'm telling you that you're not going to be defeated.
Kama walikuwa wanangoja kuona umeisha,
If they waited for you to be destroyed,
watashangaa nini inafanyika.
they'll be surprised at what is happening.
Kama walikuwa wanangoja kuona utakumbwa na aibu,
If they waited for you to be embarrassed,
watakuwa na kuona unapita barabara ukiwa kichwa juu.
they'll be seeing you with your head held up high.
Maana Biblia inasema Mungu akiwa wa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume nasi?
Because the Bible says, when the Lord is on our side, who can be against us?
Mungu akiwa wa upande wako, hakuna mchawi wala mganga atakayekuwa kinyume nao.
When the Lord is on your side, no witch can be against you.
Sijui kama naongea na mtu leo.
I don't know whether I'm talking to someone today.
Haijalishi walifanya nini, wao wanaweza jua walimaliza,
It doesn't matter what they did. They can think that they were over,
lakini sasa ndiye Mungu anaanza na wewe.
but the time the Lord is starting with you.
Walijua wamekumaliza,
They thought that they had Went to school, but that was not the end.
Lakini hiyo sio mwisho. Mungu anaanza na wewe leo.
The Lord is starting with you today.
Kile walidhani wamezuilia usisome
What they thought had prevented you to go to school, for you not to get it,
ili usiipate, Mungu anaenda kukupa kwa jina la Yesu.
the Lord is going to give it to you in Jesus' name.
Ako wapi huyo mchawi anakutesa?
Where is this witchcraft who is disturbing you?
Ako wapi huyo mchawi anakutesa?
Where is this witchcraft who is disturbing
Angalia mwenzako, muulize yuko wapi leo?
you? Where is he now?
Leo tunawaweka chini ya nguvu za Mungu.
Today we are putting them under the power of the cross.
Na leo ni kisasi juu ya wachawi.
And today it is revenge against the witchcraft.
Kumbuka Mungu alituambia mwaka huu
Today the Lord told us this year
ni mwaka wa nini? Mwaka wa speed.
is the year of divine speed.
Ni mwaka wa divine speed, mwaka wa kasi ya kiungu.
It is the year of divine speed.
Miezi ambayo imesalia mwaka uishe,
The month that are remaining for the year to end, may the Lord give you victory.
Mungu akakupe ushindi. Wangapi wanakumbuka nilisema nini kwa miezi? Wale wanakumbuka nilisema nini?
Those who remember what I said a few months ago,
Miezi ya kwanza 6
that the past 6 months,
itakuwa ya kutakuwa na ugumu. Watoto wa Mungu yupo.
the Lord is here.
Unga imepanda bei,
The flour price has gone up.
lakini uchumi wako hautegemei serikali ya Kenya.
But your economy does not depend on the government's price.
Uchumi wako ni mbinguni.
It depends on the heavens.
Na ndio Yesu akasema msisumbuke mtakula nini, mtavaa nini.
And that's why Jesus said that do not be starved what to eat.
Nasema hivi, hata kama unga itapanda bei zaidi,
Even if the prices are going to go up,
kwako utaendelea kusonga ugali.
to you, you continue preparing your God.
Ambie mwenzako kile nimesema. Zaburi 109. Zaburi 109
Psalms 109.
verse 1 inasema,
Ee Mungu wa sifa zangu, usinyamaze, kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo.
soma Job.
Ee Mungu wa sifa zangu.
Job soma.
For the director of music, a psalm of David, God, I praise you, don't remain silent. Sinful people who lie and cheat have spoken against me. They have used their tongues to tell lies about me.
Sikiza.
Listen,
Daudi alikuwa mfalme
David was a king,
na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa karibu na Mungu sana.
and he was one person who was very close to God.
Licha ya kwamba alikuwa mfalme,
And despite that he was a king,
Daudi alipitia vita kali,
David went through various wars.
na Daudi alikuwa na maadui wengi.
And David had so many enemies.
Lakini nataka uone kile anachosema.
But I want you to see what he said,
Licha ya kwamba alikuwa na vita, anamwambia Bwana, ee Mungu wa sifa zangu,
that despite he had so many battles, he tells the Lord that you, God, a God of my praises, do not be silent.
usinyamaze. Jambo lingine anamwambia Bwana, kwa maana wamenifungulia kinywa,
And the other thing he tells the Lord, because they've spoken,
kinywa cha mtu asiye haki,
a simple people who lie and cheat,
cha hila. Wamesema nami kwa ulimi wa uongo,
they have used their tongues to tell lies about me,
na kwa maneno ya chuki wamenizunguka,
and they have spoken against me.
wamepigana nami bure.
They gather around with your words of hatred, they attack me without any reason.
Badala ya upendo wangu wao unishtaki,
They bring charges against me, even though I love them and pray for them.
ijapokuwa niliwaombea.
Even Even though I love them and pray for them.
Wamenichunguza mabaya badala ya mema na chuki badala ya upendo wangu.
They pay me back with evil for the good things I do. They pay back my love with hatred.
Niliposoma hili andiko juzi,
When I read this verse the other day,
hii sehemu ndio iligusa moyo wangu
this part touched my heart.
ya kwamba badala, mstari badala ya upendo wao, upendo wangu wao unishtaki.
That even though I love them and pray for them, they bring charges against me.
Wewe unaenda haraka, please. Badala ya upendo wangu wao unishtaki. Verse 4.
They bring charges against me.
Alafu sehemu nyingine nasema ijapokuwa niliwaombea.
Even though I pray for them,
Nikajiuliza maswali.
and I ask myself so many questions.
Mimi Njihia nimeombea wangapi?
That means here, how many have I prayed for?
Nimeombea wengi. Nisoma hii nikajirudia.
I prayed for so many, and when I read this, I got myself.
Nimewaombea wengi.
I prayed for many
Badala ya upendo wangu wao unishtaki.
that they're supposed to be loving me, but they attack and charge me.
Wao wanaongea mabaya kunihusu.
They talk bad again about me.
Watu nimewaombea, watu nimewatabiria,
The people are prayed for. People are prophesied for.
watu nimewaombea wamepata makazi,
People are prayed for to get job, they got jobs.
ndoa zao zimesimama.
Their marriages have stood.
Leo wanaongea mambo.
And today they're talking this.
Mimi sio wa kwanza, Daudi ndio wa kwanza.
I'm not the first one. David was the first one.
Unaelewa kile nasema? Badala ya upendo wangu wao nishtaki.
They charge me instead of loving me.
Soma vile nasema verse 4.
They bring charges against me, even though I love them.
Aha. Hata ingawa nilimewapenda, nikawaombea, nikasimama na wao, bado wananishtaki.
Even though I love them, and I prayed for them, I stood with them, they still charge against me.
Daudi anasema
And David says,
mstari huu wa 5, wamenichunguza mabaya badala ya mema
they pay me back with evil
na chuki badala ya upendo wao, na chuki badala ya upendo wao.
and hatred instead of love.
Na wacha niseme hivi, tunaishi katika ulimwengu ambao mara mingi usitarajie kulipwa mazuri.
And let me say this. We live in a world in which you do not expect to be paid back with good things.
Usitarajie kila wakati watu kucheka na wewe,
Don't expect people to laugh with you all the time.
na hata wanapocheka nawe,
And even when they laugh with you,
wakati mwingine ile kicheko haitoki ndani ya moyo,
sometimes even the love does not come from their heart.
ni kicheko tu ya kukuonesha mdomo.
It is a love that shows just with their mouth.
Watu wengine ni kama wanaonaga wao ndio wako karibu na Mungu kuliko watu wengine.
Even others think that they're so close to God more than the rest.
Bana, nataka nikwambie hivi, mpendwa unayesikiza leo hii, haijalishi unapitia nini, haijalishi vita unazopitia, watu wamekutukana, watu wametumia uchawi kukupiga, watu wamekupaka matope.
But I want to tell you this. Who is listening to me today? It doesn't matter what you go through. It doesn't matter the battles you go through. People have insulted you. People have used witchcraft to beat you. People have justified you.
Usijali, usijali.
Don't worry. Don't worry.
Siku moja nilikuwa toka ofisini na mvua ilikuwa imenyesha.
One day, I was coming from the office and it had rained.
Sasa tukiwa pale, gari ikawa imekwama kwa matope.
And we were there. And the car was stuck on the mud.
Sasa ilipokuwa inaondoka, ile matope ikanirukia kwenye koti.
And as it was moving, the mud, it got onto my coat.
Na hiyo siku nilikuwa nimevaa koti nyeupe.
And that day I wore a very bright coat.
Nilipoangalia, sikushughulika kuipanguza, maana jua pia ilikuwa kali.
When I looked at it, I did not bother to wipe it because there was still sun.
Kile nilihakikisha ni kwamba mkono wangu usitoke kwenye dirisha
And what I made sure is that my hand does not get dry from this window for my coat to dry.
ili ile koti ikauke. So ikakaa pale.
And I stayed there.
Nikifika Cabanas
When I reached Cabanas,
ikawa imekauka.
it was dry.
Nikachukua kifunguo nikaanza kupanguza,
I took the key and I scratched it.
na koti ile usingelijua ilikuwa na matope.
And you would not know whether my coat had mud.
Sikiza na unisikize vizuri.
And listen and listen to me good.
Wakati watu wanakupaka matope,
When people are identifying you, don't wipe it.
usipanguze. Hiyo ni kitu cha kwanza kama unataka kumshinda shetani.
If you want to win Satan,
Wakati wote unapakwa matope,
when people are putting mud on you,
usipanguze matope ikiwa bado haijakauka.
don't wipe the mud if it's not dry.
Sikia hao watu, wacha waongee kile wanasema,
Let them talk what they want to talk.
wacha waseme kile wanataka.
Let them say what they want to say.
Haijalishi uongo itatawala miaka ngapi,
It doesn't matter how many times the lie is going to give.
siku moja ukweli utatokea.
One day the truth will be seen.
Haijalishi uongo utatawala miaka ngapi, haijalishi ni watu wangapi watafikishia uongo kukuhusu.
It doesn't matter how long the lie is going to take. It doesn't matter how many people are going to know about it.
Nisikize na unisikize vizuri, uongo haidumu.
Listen, listen to me well. Lies do not stay there for long.
Hao watu waelewe kile nasema, uongo haudumu.
Lies are never there to stay.
Ukweli ndio usimama.
Only the truth stands.
Hata kama hautakuwepo, ukweli utatokea.
Even though it's not going to be there, the truth can come out.
Walifanya njama Yesu akashindwa,
They gathered that Jesus would be caught.
wakahakikisha Yesu amesulubiwa,
They made sure that Jesus was crucified.
wakasema uongo kuhusu Yesu.
They talked lies about Jesus.
Lakini wakati alipokuwa msalabani, yule askari anamdunga kwenye ubavu,
But when he was on that cross, when that the soldier was,
maji inatoka kwenye ubavu.
and water sprang out,
Askari alisema ni hakika huyu mtu alikuwa mtu wa kweli.
and the soldier said that surely he was a
Lakini kabla jambo hilo lifanyike, walimuona ni muongo.
But before that happened, they saw him as a liar.
Alipokuwa anakata roho msalabani, waliangalia wakasema hakika huyu mtu ni mwenye haki.
When he was dying on the cross, they see that surely he was a liar.
Haijalishi uongo itatawala miaka ngapi, haijalishi watakupaka matope siku ngapi.
It doesn't matter how long the life is going to take. It doesn't matter what they're going to modify you.
Dada, jifunze kunyamaza, wacha matope ikauke.
Train yourself to be silent. Let the mud dry.
Nasema acha matope ikauke.
Let the mud dry.
Matope ikisha kauka, hautatumia sabuni
And when it is dry, you're not going to use soap.
hautatumia sabuni, hautatumia nguvu, utapanguza tu.
You're not going to use soap. You're not going to use strength. You just wipe it.
Alafu unafanya nini?
You just
Unapuliza.
blow.
Puliza kila uchafu.
Blow every dirt.
Nasema leo puliza, leo puliza.
Today blow. Today blow.
Matope inakauka leo.
The man is going to dry today.
Matope waliokupaka ikauke leo.
The man they put on is going to dry today.
Matusi waliokupaka leo inaondoka.
The light they put on is going to dry today.
Naona mtu akiinuka leo hii.
I see something rising today.
Nisikize, number one, wakati vita ni kali, wakati wanakulipa mabaya, wakati wanakusengenya, usipanguze matope ikiwa bichi.
Listen to me. When the battle is high, when they pay you bad, when they backbiting you, do not.
Ukipanguza matope ikiwa bichi, unajichafua.
When you wipe the mud when it's still wet, you're going to dirtify yourself.
Watasema, na kama sio kweli, mbona anajitetea?
They'll say, if it's not that you, why is she talking about it?
Kama sio kweli, mbona anaongea?
Why is she talking?
Nyamaza.
Be silent.
Hata mjinga akinyamaza
If when the foolish person becomes silent, he is counted as one with wisdom.
anajulikana ako na hekima. Wacha ikauke.
Let it dry.
Ambia mwenzako acha ikauke.
Let it dry.
Ukipanguza ikiwa mbichi, adui atakushinda.
When you wipe it when it's wet, the enemy is going to win you.
Ukiacha ikauke, umemshinda adui.
When you leave it to dry, you have had victory over your enemy.
Sasa zile matope imekurukia,
When the mud goes on you,
wataona wewe ni mchafu, wataona nguo imechafuka, lakini inapokauka
they see it's dirty. They see it's dirty, but when it dries,
unapanguza tu.
you just wipe it.
Kwa hiyo usijali kile wanasema leo,
So don't worry what they're talking about.
usijali. Ambia mwenzako usijali kile wanasema, utatokea.
Don't worry about what they're talking. You'll come.
Mwambie utatoka ukiwa msafi.
You'll come out as clean.
Watu wanielewi. Utatoka ukiwa msafi.
You'll come out as clean.
Unaenda kutoka ukiwa msafi.
You're going to come out as clean.
Naongea leo, unatoka ukiwa msafi.
You're going to come out.
Unatoka ukiwa msafi.
You're going to come out as clean.
Unatoka ukiwa msafi.
You're going to come out as clean.
Unatoka ukiwa msafi.
You're going to come out as clean.
Sema natokea.
I'm coming out.
Niliwaambia siku moja kuna wakati unafika tutakuwa na ibada kuanzia Monday to Monday.
I told you one day that we're going to have a service from Monday to Monday.
Kama watu wanaanza kutoka nje wanakuja, hawakuji kukaa.
If people are coming from outside, they are not coming to stay.
Ni ibada kuanzia Monday to Monday.
It's service from Monday to Monday.
Wacha wakupake matope, ila usipanguse, acha ikauke kwanza.
Let them sacrifice, but do not wipe it. Let it dry first.
Acha ikauke kwanza.
Let it dry first.
Acha ikauke kwanza.
Let it dry.
Acha ikauke kwanza.
Let it dry.
Hiyo matusi acha ikauke kwanza.
Insult, let it dry.
Hiyo madharau acha ikauke kwanza.
Insult, let it dry.
Masengenyo yao acha ikauke kwanza.
Let it dry first.
Kuna watu hapa jamani, utainuliwa, utainuliwa wakiona, utabarikiwa wakiona.
Amen. Blessed, you'll be blessed, you'll be blessed.
Ambia mwenzako usipanguze, mwambie usipanguze, wacha ikauke.
Do not wipe it. Do not wipe it. Dry.
Sio wanakupaka matope wanaenda, lakini Mungu ni wa neema, ameweka jua pale kwa sababu yako ya kukausha uchafu, kukausha matope.
They are justifying you and go. But God is a God of grace. He's put us up there because of you. To dry.
Wao wameenda wamekupaka matope, lakini mbingu inakushughulikia, inahakikisha unakauka.
They've rectified and went, but the heavens are serving you. What is your dry? When you're dry, it's just blowing.
Ukishakauka ni kupanguza. Ile ya John Cena. John Cena, mnajua John Cena anafanyaje?
Like John Cena.
Ambia mwenzako
Just wipe. Wipe.
kunguta uende.
Wipe. Go.
Haleluya! Usipanguze ikiwa bado mbichi.
Don't wipe. When it's still wet,
Point number 1. Vita ikiwa kali,
when the battle is strong,
hata kama inakuuma aje, hata kama inakuchoma aje, achana naye ikauke.
even if it's painful, even if it's hot, let it dry.
Haleluya. Namba 2, ili ukashinde adui wako,
For you to win over your enemy,
jifunze kumsifu Mungu
teach yourself to praise God.
hata wakati wa matatizo, hata ndani ya dhoruba, ndani ya moto.
Even in the trouble, even in the midst of storm, in the midst of the fire,
Muone Yesu akiwa ameinuliwa, muone Yesu ako nawe kwa hiyo shida, kwa sababu ni yeye alisema mateso ya wenye haki ni mengi, mateso ya wenye haki ni mengi,
it's not. Tell yourself that Jesus is that. Because he said, the struggles of the righteous are many,
lakini Mungu anaokoa nayo yote.
but God saved them all.
Kwa hiyo anaenda kukuokoa na hiyo shida.
So he's going to save in that trouble.
Msifu Simba wa Yuda.
Praise the God of heaven.
Jifunze kumwimbia Bwana sifa katika dhoruba, hata wakati unahisi mgonjwa.
In the storm, even when you feel that you're sick,
Paulo na Sila waliimba na malango ya gereza ikafunguka.
Paul and Silas say, and then the doors got open.
Msifu Bwana, mtukuze Mungu.
Praise God.
Hata wakati unasikia huwezi omba, unaweza ukaomba bado.
Even you feel that you cannot pray, you can pray.
Unaweza ukamwinulia Bwana mikono.
You can still lift your hands to the Lord.
Unaweza ukalala chini na ukamwambia Bwana, wakati kama wewe ndio tegemeo langu,
You can lie down and tell the Lord that even a time like this,
wakati kama wewe ndio msaada wangu, wakati dunia imenigeuka,
even a time like this, you my help. When the world has turned against me,
wakati marafiki wameniacha, unabaki kuwa msaada.
when friends have left me, you still remain to be my help.
Naona mtu sijui, naona mtu
I see someone.
sijui kama uko na mtu ana kinonda,
If you have someone, they have a wound.
ana kinonda, na hii kinonda inakaa ni kama inakauka inarudi.
They have a wound. And this wound looks like it's trying and coming back.
Sijui ni nani huyo.
I don't know who it is.
Una mtu ambaye ana kinonda, inakaa inakauka inarudi.
You have someone. It seems that it's trying and coming back.
Songa hapa.
Come here.
Na mwingine uko naye ni kama kwa mdomo, ni kinonda ni kama kwa mdomo, sijui nani ukuja. Kimbia, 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 kama kuna mwingine wa kinonda, njoo.
Run, run here, run.
Njoo, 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 njoo.
Come here.
Kuna kitu Mungu anafanya.
This is something the Lord is doing.
Kuna kitu Mungu anafanya.
This is something the Lord is doing.
Kuna kitu Mungu anafanya. Wewe ni nani? Baba yako kinonda wapi? Kwa mguu. Wewe Wewe sahi kwako ni nini? Inapotea inarudi. Sasa hivi iko. Wacha nianze na wewe. Iko. Ndio hebu inafanyaje? Uwezi weka mkono. Ha? Unasikia? Uwezi weka. Leta mkono. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Baba, wewe ndio umenionyesha hii. Come out! Toka we pepo, toka! Come out! Toka. Naiondoa, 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 naondoa, naondoa hiyo kidonda. Wewe pepo toka, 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 toka. Usimsaidie, usimsaidie. Come out! Out! Nenda. Na kuamuru ondoka, toa hiyo uvimbe, toa uvimbe, toa hiyo kidonda. Toa, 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 ing'oe. Na inapotea saa hii inapotea. Toa! Toa! In the name of Jesus. Haraka na kuchoma moto. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, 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 moto. Come out. We pepo chafu mshike. We pepo chafu toka ndani yake, mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa na kuamuru kwa jina la Yesu. Beba vitu zako wewe. Out. Potea na usiwepo sasa hivi. You're free. Jesus name. Fanya kile ulikuwa usifanye, songa songa.
Imepotea.
Ati unaweza simama hivyo?
Imepotea.
Hebu songa hapa. Ati nini?
Imepotea.
Angalia hapa, angalia ati nini?
Imepotea.
Hebu fanya. Yaani unaweza nyamaza hivyo. Yaani unajuaje imepotea?
Ilikuwa kubwa hapa.
Hebu mama mke wake akwambie njoo hapa. Njoo. Unajua alikuwa na kidonda? Kuja. Angalia watu. Yaani Yesu anafanya miujiza ya kupoteza kidonda. Aha, ati
Ilikuwa
si, hebu muangalie uniambie. Fungua shati, kwani nini muangaliaje? Fungua shati. Kuja, fungua, fungua. Fungua shati, angalia. Wewe angalia, ni mume wako. You see, tunahitaji kudhibitisha. Tunataka tuone kama iko. Muangalie kiblani. Angalia kama kidonda iko. Angalia. Ingiza mkono. Ingiza mkono.
You are worthy of praise.
Ati? Ati?
Imepotea.
Na unaweza angalia hivyo. Jamani, simama shangilia Yesu. Simama shangilia Yesu. Simama shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Kwa muda gani?
Ni wiki 2 sasa. Ni wiki 2.
Wiki 2. Inakuja
Na inapotea.
sasa, kutoka leo ndio mwisho, haitarudi tena.
You
The mighty name of Jesus.
are my praise.
Ah, songa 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 songa. Songa songa. Ah, nenda. Baba, mguu. The name of Jesus. Tutangaza uponyaji kwa baba, uponyaji. Hiyo roho ya uchawi kwa mguu wake. Come out. Hiyo inaenda, hiyo inaenda. We pepo kwa miguu, tokea hapa, tokea hapa, tokea hapa, tokea hapa, tokea hapa, tokea hapa. 1 2 3, come out. Nani? Kwako wewe. Kutoka leo, in the name of Jesus, in the name of Jesus, usirudi, Jina la Yesu, mwache huru, mwache huru, mwache huru. Teseka ukienda, teseka ukienda. Songeni, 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 songeni. Teseka ukienda. Moto hiyo. 1, 2, 3. Come out. Hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto, hiyo moto. Chomeka, chomeka ukienda. Hiyo moto, hiyo moto. Fire, fire, fire. Beba mizigo wende, beba mizigo wende. Songa mbali, songeni mbali, songeni mbali. Kwa jina la Yesu. Yes, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo. 1, 2, 3. Nenda, nenda, nenda. Out! Out! Mwache huru, mwache huru. In Jesus' mighty name, you are free. Inua mikono yako kila moja. Inua mikono yako. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu. Kwa sauti sema Bwana Yesu. Funga macho yako, sema Bwana Yesu. Naomba leo hii. Naomba leo hii. Naomba leo hii. Unikumbuke. Unikumbuke. Unifungue. Kila roho ya mateso, kila roho ya uchawi itoke. Toka. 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 Roho ya mateso, toka. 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 Roho ya magonjwa, ondoka. Ondoka. Inua mikono yako, inua mikono yako, funga macho, funga macho, malaika wanatembea hapa. Hiyo operation roho ya mateso inaondoka. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. 1, 2, 3. Moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo, moto hiyo. Leo kamata hiyo, kamata hiyo, hiyo moto, hiyo moto. Leta hapa mbele. Haraka, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Hiyo msako, hiyo msako. Ruhusu nguvu za Mungu ikuguze, ruhusu uguzwe. Unaguzwa sasa, unaguzwa sasa, unaguzwa sasa. Funguliwa, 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 funguliwa. Huyo mwingine ni magonjwa ya tumbo, ni magonjwa ya tumbo. Hiyo inaondoka, hiyo inaondoka, hiyo inaondoka, hiyo inaondoka, hiyo inaondoka, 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 inaondoka. Roho ya aibu, aibu hiyo, aibu hiyo, aibu hiyo inakamatwa, inakamatwa, inakamatwa. Ileta hapa, kamata hiyo, kamata hiyo aibu, hiyo magonjwa, roho ya magonjwa, roho ya magonjwa inakamatwa, roho ya magonjwa inakamatwa, roho ya magonjwa inakamatwa, magonjwa yanakamatwa, magonjwa yanakamatwa. Kuna watu wanapitia aibu, kuna watu wanapitia aibu maishani. Inua mikono yako, funga macho yako. Baba, angalia roho ya aibu imekalia watu wako. Hiyo roho ya aibu. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kamata, kamata, kamata. Aibu inatoka, aibu inatoka. Hiyo, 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 hiyo. Kamata hiyo, kamata hiyo, kamata. Leta hapa, leta hapa, leta hapa. Power. Shalabalabalabalabalabala. Uko, uko moto, uko moto, moto uko nyuma, moto uko. Hiyo msako, hiyo msako, roho za aibu, roho za madharau, roho za madeni, ikuachilie, ikuachilie, ikuachilie. Kamata, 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 kamata hiyo kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Asante Roho Bwana. Thank you, Jesus. Inua mikono yako. Thank you, Lord. Unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Unaweza Bwana. Yes, unaweza.